Unamkosea heshima ukimfananisha Gamondi na Nabi. Nabi anafunga goli moja afu anazuia. Kila ambacho amekihitaji kukifanya Yanga amekifanya. Bado kitu kimoja tu. Yaani ukisikia kipa aliyetimia ni Djigui. Mimi natamani hizi mechi zilizobakia za kirafiki wampange namba 6 atupe kitu kingine. Nikuulize swali kabla sijakujibu hilo swali. Hivi mtoto anashindana na baba au baba anatakiwa kushindana na mtoto? Sikufurahi yani kuwafunga Mtibwa tatu, sababu tunawashusha afu Azizi hajafunga. Hawezi kuwa semaji la CAF akatoka robo finali. Wasemaji wa CAF wanaendelea. Sasa huyu wa kwetu anajiita mwenyekiti pia naye ni wale wale miongoni mwa watu ambao kama umeamua kwenda chooni kuoga afu umeingia na kopo mbili zamani. Kuna vitu vitatu unapoteza busara kabisa ikiwa vinasemwa mimi nipo. Ukizungumzia dini yangu kwa maana ya Uislamu napoteza busara. Ukimzungumzia Diamond napoteza busara kabisa.
Bwana.
Na ukizungumzia Yanga.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ? Si leo tumekita kambi hapa maeneo ya Kariakoo. Na hapa tupo na shabiki, yeye ni mwananchi. E bwana, atajitambulisha majina yake yote matatu. Langu jina ni Bakar Kasim. Nikusihi tu, hii ni Kubwa Kuliko TZ. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. E bwana bro, majina yako yote matatu.
Kwa majina, jina la kiserikali naitwa Tarish Chief Lutalosa Yemba. Jina ambalo maarufu kwa watu wananiita Stavo. Ila sasa hivi wamenibariki jina naitwa Entertainment Dictionary, yani kamusi ya burudani. Hamna ambacho hakuna kwangu.
Ha?
Yeah.
E bwana, amna ambacho hakuna kwake. E bwana, kwa kuwa huyu ni mwananchi, sisi moja kwa moja kwanza tumpongeze kwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa mwaka wa tatu mfululizo na akitimiza miaka 30 ya wananchi akiwa kama godfather katika soka letu la Tanzania. E bwana, hongera sana mwananchi.
Nashukuru sana. Na hongera hii ingeanza mapema kabla hata tujaanza ligi, kwa sababu viongozi walitengeneza kikosi bora ambacho naamini kabla ligi ya kwanza tulikuwa tushatawazwa kuwa mabingwa. Lakini kwa sababu kuna zile sintofahamu za nchi yetu, kwa hiyo ilibidi tupigane pigane ili kiendelee. Maana sasa hivi kilichobakia hapa ni mechi za kirafiki tu. Ligi ishakwisha na bingwa ashajulikana. Kwa hiyo hizi mechi za kirafiki 3-4 zilizobakia ndio zinazochelewesha sisi kufanya mambo yetu.
Na ni kama mechi ambazo wananchi wanaamini kwamba imebeba hatima ya mfungaji bora akitokea kwa Stephane Aziz Ki goli 15 pamoja na Faisal Salum. Wananchi wanataka kiatu kibaki katika klabu yao.
Kweli ni kweli, ni kitu bora sana, na kitu bora kuliko chote ni kushinda. Yaani ni wakati timu yenu iko vizuri, kubeba kila kilichokuwepo mnashindania ni kitu bora. Lakini pia na tujue kama na Mungu pia anataka. Hem, niambie mimi kama Mungu anakupa uzuri, afu akupe na hela, akupe na nguvu za kiume, unahitaji nini tena? Kwa hiyo unatakiwa upewe kitu, vingine unyimwe. Kwa hiyo ikitokea kama Stephane Aziz Ki hajawa mfungaji bora, sio kitu kibaya, anaweza kuwa mchezaji bora. Alafu Faisal akawa mfungaji bora. Wanatakiwa watu washindane afu na wengine washindwe.
Wananchi kwa muda mrefu sana wamekuwa wakimisi kwamba wakichukua ubingwa wachukue na kiatu. Ilianza kwa George Mpole na Fiston Mayele, Mpole alichukua kiatu, ikaja kwa Saido Ntibazonkiza zidi ya Fiston Mayele. Mwako wananchi hawataki kushare, wanataka kiatu kibakie Jangwani, kwamba walipe kama wanafanya mtani wao miaka minne alikuwa akitesa, kwamba kila kitu alikuwa anabeba.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Hata mimi mwenyewe natamani. Ndio maana hata jana mimi sikushangilia, nilokopo nao waliniona. Sikufurahi yani kuwafunga Mtibwa tatu, sababu tunawashusha afu Azizi hajafunga. Tunawashusha lakini Diarra hajachukua clean sheet. Kwa hiyo ni kitu kizuri kweli Stefani kufunga zaidi ya Faisali. Lakini sasa sisi tuna vita kubwa.
Ha?
Vita kubwa inaanzia wapi? Walimfanya Mpole kuwa zaidi ya Mayele.
Ndio.
Wakamkompea Mayele kuwa sawa na Saido. Huwezi kufunga mechi mbili goli 7 hata uwe Haaland.
Ha?
Kwenye hii ligi yetu kivyetu vyetu ni ngumu sana kufunga goli mbili, yani mechi mbili goli 7, lakini wanaweza.
Kwa nini?
Sasa wakiamua waweze Faisali awe mfungaji bora, si ndio tutabishanisha kwamba Aziz Ki hana kiwango dhidi yao? Lakini inawezekana, na kama inawezekana Stefani aweke kimiani kila mechi atakayocheza, of course itakavyokuwa mbele na iwe, kwa sababu bado sisi jue tuna vita kubwa na wengi. Hatushindani tu na Faisali.
Aha.
Hapa kuna Faisali alafu kuna yule ndugu yetu mpiga kelele, yule ndugu yetu mpiga kelele, si vizuri simtajagi jina, mpiga kelele, yani miongoni mwa wasemaji anaweza kawa yupo ni mpiga kelele.
Nani huyo? Ah, unamuogopa?
Ashasema anamuunga mkono 100% Faisali awe mfungaji.
Ah, wewe unasemea semaji la CAF.
Hawezi kuwa semaji la CAF akatoka robo finali. Wasemaji wa CAF wanaendelea. Sasa huyu wa kwetu anajiita mwenyekiti, pia naye ni wale wale miongoni mwa watu ambao kama umeamua kwenda chooni kuoga afu umeingia na kopo mbili zamani.
Nani anajiita mwenyekiti?
Mwenyekiti wa wasemaji.
Ali Shaban Kamwe.
Yani bingwa wa mabingwa wote.
Naye pia si unaona yupo kafu. Kwa hiyo ukijiita semaji la kafu ndio uwe kama vile Al Ahly, maanake ndio bingwa lile kombe.
Yaani mwenyekiti kachukuliwa kwamba kwa kuwa ni rais wa Yanga ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, basi yeye ndio msemaji wa Yanga, basi ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Angepewa kile cheo kwa sababu hata wewe unayemtaja engineer miongoni mwa watu nawapenda na kuwaheshimu ni yeye. Namuombea sana Mungu kila nitakapopata bahati ya kufanya ibada. Manake ibada imeandikwa kuwa lazima kwa dini yetu.
Yeah, Faraz.
Lakini unajua sisi vijana kuna wakati tunakengeuka, ila kila nitakaporudi nikimaliza kuswali nina rakaa mbili na mswali yeye na atukuruhusiwe. Mungu amuongezee. Hakujawahi kutokea kiongozi bora kama yeye. Kila ambacho amekihitaji kukifanya Yanga amekifanya. Bado kitu kimoja tu, kutupa ndoo ya ligi ya mabingwa, na inawezekana. Ashushe wachezaji bora, wacheze kama wanavyocheza, apambane, wasiweke kulalamika kushindana na wakubwa. Wakubwa siku zote wanakuwaga wakubwa, lakini wafungeni ili hao wakubwa waende kuwa wadogo, wafungeni.
Wananchi, mashabiki wa Simba au Watanzania mkiwasikiliza, nasema kwamba kitu ambacho amekifanya engineer hakuna kitu kigeni kwenye ligi yetu, kwa sababu kipindi cha Salim Try Again, Murtaza Mangungu, Baleba Gonzalez, Senzo Mazingisa, kwamba Simba walienda robo finali, walichukua ubingwa hapa. Kwa hakuna kitu ambacho mmewabita ni kuwapita wao, kwamba tiancho fanya engineer Mangungu washafanya.
Ambacho tumewabiti sisi wao, tofauti yake Simba na Yanga, si hatukufungwa robo finali. Sisi tumetolewa na kafu. Na kwa nini wametutoa?
Oh, bwana.
Wamesema goli haliwezi kuingia, wakati yale yale magoli wanaruhusugu kwa wengine. Mimi nafikiri kwa upeo wangu wa akili hizi nilizokuwa nazo, kama ingelikuwa ni mechi ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi ingekuwa kamba ile, lakini kwa sababu sisi ni wadogo kwenye yale mashindano na sisi ni wadogo dhidi ya hao Mamelodi, wametunyima.
Yeah. Ha?
Kwa sasa tofauti yetu sisi na wao, wao wanaweza kweli walikuwa wamechukua hizo back to back hapa kwenye ligi ya Tanzania na wameenda wamefanya vizuri kwenye hiyo hatua ya robo finali, lakini si hatufungwi, si hatujafungwa.
Yeah. Yeah.
Yaani sio wameamua kututoa, hata kule kwenye penalti tusingefika.
Sasa unatolewaje bila kufunga?
Ehe, mechi ya kwanza hapa tumetoka nunge nunge, mechi ya pili kule tumefunga.
Yeah.
Yule bwana anaitwa Stephane Aziz Ki ameweka kimiani na akaamua kukataa. Sasa hatuwezi kushindana na wakubwa. Wakubwa siku zote wanakuwa wanaanzaga kushinda. Kwa hiyo wameamua vile na Mungu amewasaidia na wao wametolewa na wakubwa wengine.
Bwana, tutarudi huko mwananchi. Bado kuna vita nyingine ndani ya Yanga ipo. Hii ni vita ya clean sheet kati ya Djigui Diarra Skin Protector na Lionel Matampi goalkeeper Coastal Union, raia wa DRC Congo.
Mimi nikuulize swali kabla sijakujibu hilo swali.
Yeah.
Hivi mtoto anashindana na baba au baba anatakiwa kushindana na mtoto?
Mtoto ashindana na baba, ashindana na mtoto.
Baba anatakiwa kushindana na mtoto au mtoto anatakiwa kushindana na baba? Nikuulize swali afu nitalijibu swali lako miongoni mwa hili swali nilokuuliza.
Inategemea shindana kwenye nini?
Basi labda mimi nikusaidie. Diarra azaliwi kipa Tanzania yoyote aliyowahi kutokea mpaka hii Tanzania itakufa, labda waje wengine. Afananishwi na yoyote. Hata ikitokea Matampi sijui manani anaitwa?
Lionel Matampi. Matampi.
Matamfi, manani?
Matampi.
Ah, Matampi.
Goalkeeper wa zamani wa TP Mazembe na DRC ya Congo.
Ah, hawezi kuwa Diarra. Diarra ni huyu. Ndio maana unaona hata huko wanapoenda wanatoka makipa nje, lakini wanamuona yeye. Yaani ukisikia kipa aliyetimia ni Djigui. Mimi natamani hizi mechi zilizobakia za kirafiki wampange namba 6 atupe kitu kingine.
We bwana.
Wewe uone kile kitu kwake kipo.
Ha?
Ni zaidi ya kipa yani, anaupiga chini kwenye miguu, anausambaza kwenye mikono. Sasa wewe yule ukamfanyisha na
Lionel Matampi. Matampi bwana. Au tukweke Ayubu Lakred.
Matampi. Huyo labda mumpe ushehe akaswalishe. Hakujawahi kuwa na kipa kaitwa Ayubu.
Ha? Bwana, sasa mwananchi mmechukua taji la 30. Wenyewe wakina kuna paredi ya kufa mtu. Mechi inayofuata ni mechi ya CRDB Federation Cup dhidi ya IF itapigwa Arusha saa 9:30.
Sio Ihefu tu, yani miongoni mwa watu unatamani kama ingekuwa inatokea tushindane mechi moja tuwashushe daraja ni hao. Unajua hawa wanajaribu sana kumvuta mtu mzima.
Kwa nini?
Ni mara mbili nafikiri Yanga ashafungwa nao jamaa.
Yeah.
Sasa afu ndo tunacheza nao kwenye robo finali. Yaani kama kulikuwa kuna mnara wa 5G wala wanatakiwa wachukue 7G.
Ndio bwana.
Wafungwe sana ili wawe na adabu.
Kwa nini?
Kwa sababu wanatufunga sana.
Mechi ya mwisho simefungwa ule.
Na kama wanatufunga sana inabidi tuwafunge sana ili wawe na heshima. Mechi ya mwisho tumewafunga lakini walitufunga. Unajua Gamondi kapoteza mechi mbili.
Yeah.
Kapoteza mechi na EF, afu kapoteza mechi na Azam. Sasa hawa ambao wamepoteza tunawadai. Sasa uzuri wametupangia, wametusogezea huyo EF. Atakuwa afungwe sana ili awe na heshima na sisi. Si unanielewa hapo?
Kupata?
Kwa anatakiwa afungwe sana. Yaani akifungwa tatu mimi sishangilii. Natamani ziwe tano kwenda juu.
Tano zibakie vile vile, niliweka nadhiri. Natamani zile tano ziwa wamefungwa Simba na wengine wote waliokula tano.
Yeah.
Akizidishwa mtu anaweza Simba akajitamba kwamba yupo mwingine amefungwa sita, bora hata mimi nilifungwa tano, kwa bora zile tano ziendelee hivyo hivyo.
Pale pale zibaki.
Zibakie ili wote wao wamekula tano. Si umeelewa hapo?
Nakupata. Bwana mwananchi, tukibaki hapo kuna Kouassi Attohoula Yao. Amekuja wa kigeni, lakini namba zake kwenye score sheet ya assist sio mbaya, akiwepo yeye Kipre Junior pamoja na Aziz Ki Stefani akiingia pia katika tatu bora watu wenye assist nyingi.
Huyo jamaa unayemtaja kama ingekuwa ni radhi ya upati zambi, ukimtaja umtakie na msamaha, ningetakiwa nimtakie.
Kwa nini?
Lakini sasa kwetu sisi kwa imani yetu, ukimtakia msamaha katika hili jambo unamkosea. Lakini huyo mtu unayemtaja ni zaidi ya hao wachezaji waliowahi kutokea wote. Anacheza fullback, anakuwepo kwenye winga, anapiga pasi ndani, ana uwezo wa kufunga, anakaba kama yani kama hajawahi kutokea. Sijui niseme kama ni mwizi alikuwa anakaga Jangwani mitaa ile, maana Jangwani zamani walikuwa wanakaba sana. Yaani ule mwanaume akikukaba ukitembea wewe ni mwanamume. Maana yeye ni mwanaume, ukitembea wewe unakuwa mwanamume. Yule mwanaume anapiga cross unayohitaji. Yaani wewe sema tu kwenye kichwa, shusha kwenye kidole, weka kwenye kifua, weka kwenye miguu. Wewe mwambie tu yule mwanaume, afu ajui, afu Mkristo, nimesahau hicho kitu. Mkristo ana roho mbaya yule.
Kwasi Atola Yao. Ha?
Sio mtu mzuri yule. Umesikia kuna ushindani sio nani sio na nani, Kapombe sio na, umesikia sasa hivi? Hakuna.
Tukiendelea kwamba hakati anakuja mwalimu Angel Miguel Gamondi raia wa Argentina, wengi wasema kwamba sijui kama ataweza kuvaa viatu vya Nasreddine Nabi, Profesa Nabi, lakini so far ni kama viatu kama ameanza kuvivaa na kumtosha kabisa. Ukitazama aina mpira unaocheza Yanga chini ya Gamondi na Nabi kama mpira unaofanana, wote ni free flowing football, kwamba pasi moja twende mbele kwa haraka, japokuwa Nabi alikuwa ni mtu wa pasi nyingi. Mwanzani kwa mafanikio ya Yanga mpaka hivi sasa, Gamondi kwa asilimia ngapi kaifanya Yanga iende katika nchi ya ahadi kama kutinga robo finali ya CAF Champions League na kuingia makundi kwa ujumla baada ya kupita takriban miaka 25?
Kwanza mimi nikifananisha makocha wawili kabla sijakujibu, wewe uone kile kitu kwake kipo.
Bwana. Ha?
Ni zaidi ya kipa yani, anaupiga chini kwenye miguu, anausambaza kwenye mikono. Sasa wewe yule ukamfanisha na
Lionel Matampi. Matampi bwana. Au tukweke Ayubu Lakred.
Matampi. Huyo labda mumpe ushehe akaswalishe. Hakujawahi kuwa na kipa kaitwa Ayubu.
Ha? Bwana, sasa mwananchi mmechukua taji la 30. Wenyewe wakienda kwamba kuna paredi ya kufa mtu. Mechi inayofuata ni mechi ya CRDB Federation Cup dhidi ya IF itapigwa Arusha saa 9:30.
Sio Ihefu tu, yani miongoni mwa watu unatamani kama ingekuwa inatokea tushindane mechi moja tuwashushe daraja ni hao. Unajua hawa wanajaribu sana kumvuta mtu mzima.
Kwa nini?
Ni mara mbili nafikiri Yanga ashafungwa nao jamaa.
Yeah.
Sasa afu ndo tunacheza nao kwenye robo finali. Yaani kama kulikuwa kuna mnara wa 5G wala wanatakiwa wachukue 7G.
Ndio bwana.
Wafungwe sana ili wawe na adabu.
Kwa nini?
Kwa sababu wanatufunga sana.
Mechi ya mwisho simefunga wale.
Na kama wanatufunga sana inabidi tuwafunge sana ili wawe na heshima. Mechi ya mwisho tumewafunga lakini walitufunga. Unajua Gamondi kapoteza mechi mbili.
Yeah.
Kapoteza mechi na IF, afu kapoteza mechi na Azam. Sasa hawa ambao wamepoteza tunawadai. Sasa uzuri wametupangia, wametusogezea huyo IF. Atakuwa afungwe sana ili awe na heshima na sisi. Si unanielewa hapo?
Kupata?
Kwa atakuwa afungwe sana. Yaani akifungwa tatu mimi sishangilii.
Yeah.
Natamani ziwe tano kwenda juu. Tano zibakie vile vile, niliweka nadhiri. Natamani zile tano ziwe wamefungwa Simba na wengine wote waliokula tano.
Yeah.
Akizidishwa mtu anaweza Simba akajitamba kwamba yupo mwingine amefungwa sita, bora hata mimi nilifungwa tano, kwa bora zile tano ziendelee hivyo hivyo.
No. Pale pale zibaki.
Zibakie ili wote wao wamekula tano. Si umeelewa hapo?
Nakupata? Bwana mwananchi, tukibaki hapo kuna Kouassi Attohoula Yao. Amekuja wa kigeni, lakini namba zake kwenye score sheet ya assist sio mbaya, akiwepo yeye Kipre Junior pamoja na Aziz Ki Stefani akiingia pia katika tatu bora watu wenye assist nyingi.
Huyo jamaa unayemtaja kama ingekuwa ni radhi ya upati zambi, ukimtaja umtakie na msamaha, ningetakiwa nimtakie.
Kwa nini?
Lakini sasa kwetu sisi kwa imani yetu, ukimtakia msamaha katika hili jambo unamkosea. Lakini huyo mtu unayemtaja ni zaidi ya hao wachezaji waliowahi kutokea wote. Anacheza fullback, anakuwepo kwenye winga, anapiga pasi ndani, ana uwezo wa kufunga, anakaba kama yani kama hajawahi kutokea. Sijui niseme kama ni mwizi alikuwa anakaga Jangwani mitaa ile, maana Jangwani zamani walikuwa wanakaba sana. Yaani ule mwanaume akikukaba Ukitembea wewe ni mwanamume. Maana ni mwanaume, ukitembea wewe unakuwa mwanamume. Yule mwanaume anapiga cross unayohitaji, yani wewe sema tu kwenye kichwa, shusha kwenye kidole, weka kwenye kifua, weka kwenye miguu, wewe mwambie tu yule mwanaume. Afu ajui, afu Mkristo, nimesahau hicho kitu.
Kwa setola yao.
Mkristo ana roho mbaya yule.
Ha?
Sio mtu mzuri yule. Umesikia kuna ushindani sio nani sio na nani, Kapombe sio na, umesikia sasa hivi? Hakuna.
Tukiendelea kwamba hakati anakuja mwalimu Angel Miguel Gamondi, raia wa Argentina. Wengi wasema kwamba sijui kama ataweza kuvaa viatu vya Nasreddine Nabi, Profesa Nabi, lakini so far ni kama viatu kama ameanza kuvivaa na kumtosha kabisa. Ukitazama aina mpira unacheza Yanga chini ya Gamondi na Nabi kama mpira unaofanana, wote ni free flowing football, kwamba pasi moja twende mbele kwa haraka, japokuwa Nabi alikuwa ni mtu wa pasi nyingi. Nadhani kwa mafanikio ya Yanga mpaka hivi sasa, Gamondi kwa asilimia ngapi kaifanya Yanga iende katika nchi ya ahadi kama kutinga robo finali ya CAF Champions League na kuingia makundi kwa ujumla baada ya kupita takriban miaka 25?
Kwanza mimi nikifananisha makocha wawili kabla sijakujibu, unamkosea heshima ukimfananisha Gamondi na Nabi. Nabi anafunga goli moja afu anazuia. Yaani goli lake ni hili moja afu anazuia.
Moja.
Yaani timu ikae nyuma asifungwe. Huyu kocha afungi goli moja. Yaani ikitokea goli moja,
Goli moja.
vyumba vya kubadilisha nguo wale wachezaji wananuna ndani jinsi anavyowatukana. Mimi bwana na ushikaji kwa mbali, sio sana, sio karibu, kwa mbali na yule bwana anaitwa Shua Boy. Live anasema, yani miongoni mwa makocha kuwahi kutokea Bongo, huyu ni kocha. Kwa sababu kwanza anacheza mpira mzuri, lakini pia anafunga goli nyingi. Alafu sifa ya kocha kuwa mwamba kabisa, yani una goli nyingi alafu bado unahitaji goli nyingi. Mwangalie yule akimfunga mtu goli 5 anakuwaje kwenye benchi? Anasimama, yani bado anahitaji kuwa goli zizidi. Sasa Nabi mfunga. Nabi kocha mzuri, lakini kwa kipindi chake. Kwa kipindi hichi sasa huyu bwana akafanya kila alichokifanya, yani yeye anatakiwa awe mwisho kuwa makocha wengine. Yani kama inawezekana Yanga wampe mkataba wa maisha tu na kila atakayemhitaji wampe.
Ha?
Alafu kocha wote duniani wenye akili wanakuwa na vipara. Kasoro mmoja tu, yule wa timu nyekundu yule.
Nani?
Timu nini sijui red nini sijui. Yule ana kansa sio kipara.
Ten Hag au?
Yule ana kansa sio kipara. Makocha wenye vipara wengi wana akili.
Ha?
Yule
Bwana, tukitoka hapo mwananchi, mimi nataka utoe mawazo yako, ujumbe wako kutoka kwa Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Amekuwa ni mtu mwenye msimu bora sana hivi sasa kwa wananchi.
Huyo jamaa kwanza kwa uso na macho nimewahi kuonana naye Sunderland. Ilikuwa bahati sana mimi kumuona na yeye kuniona mimi. Maana sio isiwe kwake yeye tu na yeye kuniona mimi. Mimi wachezaji watatu napoteza busara. Yaani kuna vitu vitatu napoteza busara kabisa ikiwa vinasemwa mimi nipo. Ukizungumzia dini yangu kwa maana ya Uislamu napoteza busara. Ukimzungumzia Diamond napoteza busara kabisa.
Bwana.
Na ukizungumzia Yanga. Sasa na miongoni mwa vitu ambavyo nilijiwekea, hamna tembo, chura wala chui.
Kwa tembo.
Siwaelewi yani Diamond.
Wewe Harmonize umuelewi.
Yaani hata kidogo, yani hata alazimisha, yani hata itokee kwamba awe ndugu yangu kabisa nitakuwa kwa Diamond. Kwa hiyo niliwahi kukutana naye yule bwana Ibrahim Bacca. Na mimi sina sifa kumshobokea star yoyote.
Ha?
Yaani hakuna star ambaye nimewahi kumuomba namba. Nimewahi kuomba picha kwake, hakuna star huyo.
Hata Diamond ukimwona picha umuombe.
Hata Diamond nishakaa naye siti moja na baada ya salamu hakuna kingine. Na nampenda kuliko hivi ninavyomuongelea. Yaani sina tu tabia hiyo kuomba picha. Lakini Bacca niliomba picha na niliomba picha ili nipate wasaa kuongea naye. Nikamwambia miongoni mwa vitu bora, maana yeye alivyoona ndevu hivi na appearance yangu akaniita brother. Sawa brother, kaambia miongoni mwa vitu bora unatakiwa uweke kwenye kichwa chako. Wewe ndio beki bora kuwahi kutokea Tanzania kwa sasa. Yaani hata watu waseme chooni. Huo ndo ukweli kwa sasa.
Kwa sasa.
Hakuna beki yoyote anamfikia Ibrahim Abdullah Bacca.
Hivi sasa.
Lakini pia acheze sana mpira ikiwezekana. Atoke Yanga aende kwa watu. Kuna watu wanalipwa mahela bure huko. Manani si Magwire, manani anaitwa yule?
Bwana tumpe heshima yake Harry Maguire.
Magwire manani?
Harry Maguire tumpe heshima yake.
Hawezi kuwa mchezaji. Analipwa mahela bure tu. Na anaaminiwa na timu kubwa. Hebu niambie Yanga kama yule Bacca anacheza Yanga anaweza kutoa, yani anaweza akazuia mara ya kwanza, akazuia mara ya pili, akazuia mara ya tatu. Na sio mechi moja. Kafanya mechi ya juzi na JKT tunaisha bila bila.
Yeah.
Kazuia mpira na kichwa, akazuia mpira na tumbo, alafu akazuia tena na kichwa. Mechi moja. Mechi za nyuma zile yule Nabi yupo, kapiga mpira hapa afu akaufuata akaupiga tena, akaufuata akaupiga tena mbali. Yule kama anavishwa jezi ya Manchester anakufa uwanjani. Hawezi kuruhusu goli. Lakini wako wale mapumbavu pumbavu yako nje huko hamna chochote. Na anakula hela nzuri.
Mwashumu kama ule pale anapewa Yanga si milioni 8 au ndio hiyo milioni 10. Akienda kule wakaamua wamlipe kwa wiki milioni 80. Yule anakufa na mtu uwanjani.
Ha?
Manake ukimzungumzia Bacca kuna mtu anaitwa Peter Shalulile ndio striker kuwahi kutokea Afrika bora. Yeye kasema yule Bacca sio binadamu. Yaani ni magic, yani ni mtu, yani anamzungumzia kama mchawi, kama jini. Yaani unamfinya hapo unamkuta mbele. Shekhe yule ni mtu hatari. Yule Bacca azaliwe mtu mwingine.
Alipita Cannavaro hapa. Nadir Haroub.
Zamani na Cannavaro alikuwa mzuri kwa enzi zake. Ndio maana nimesema kwa kipindi hiki.
Kwa kipindi.
Lakini hata Cannavaro naye akifikinya macho anamuona Bacca kila atakapokuwa anapumua. Sio mtu mzuri.
Kwa BBD, Big Brain Defender.
Nani?
Big Brain Defender Dickson Job.
Mzuri, lakini kati ya yeye na Bacca nani anafanya kazi zaidi? Kwa jibu litakuwa wazi. Afu mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira si mchezo wa hadharani.
Yeah. Public.
Hawafichani watu chumbani.
Ndio.
Ukitaja wachezaji at least Yanga wabovu, mimi nitakutajia wawili. Na mheshimu na anaheshimu kazi yake Mwamnyeto.
Yeah.
Lakini kila kitakachokosewa nyuma atakuwa kafanya yeye. Ndio maana yake ni ubovu.
Eli Kapitano.
Yani kila kitakachokosea nyuma atakuwa ni yeye. Mwamnyeto. Itapigwa cross hata misi watu watafunga yeye. Hata mwisho goli la mwisho juzi na Simba lile. Freddy anachomoka yeye kaganda mpaka anafika huko anamaliza, Bacca ndo anaenda kulala yeye. Kwa kila kosa atakuwa ni yeye. Kama ukimtoa Mwamnyeto, mchezaji mwingine anayekosea sana kuliko wote ni Zawadi Mauya. Yaani ukimuona siku kwenye mechi yupo, unajua tu kuna dalili zozote hapa, kuna kitu kitatokea na hata atakosea. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi. Ukimzungumzia Bacca kwa eneo la center back pale, kwa Yanga mpaka na timu zingine, hamna kama yeye.
Haino Kinonga Baka Varane.
Mwanaume sana. Huyo ni mchezaji mzuri lakini mashauzi mengi. Hawezi kuwa beki akawa vile.
Kuna kitasa kipo Azam Fuentes.
Fuentes amekula tatu na Chasambi.
Mkolombia.
Yaani sio Simba tu, Simba ya Mgunda, simdharau Mgunda kwa kazi yake. Simba ya Mgunda. Alafu katikati ya kwenye hiyo Simba ya Mgunda kuna Chasambi na Barua sijui kala tatu. Huyo Fuentes sasa angezuia.
Sometimes kufungwa na timu ndogo ipo. Mpira si lazima ufungwe.
Na Azam
Mbona Yanga hii Bacca alikuwa alifungwa sana Ihefu pia aliwafunga.
na Yefu goli ngapi?
Yeah. Goli 2-1.
Si unaona vichekesho hivyo.
Pointi ngapi?
Pointi 3 Yanga mabingwa. Kama pointi zao zingekuwa muhimu tusingekuwa mabingwa.
Bwana, tutoke hapo tugeukie kwa watani zako ambao ni mnyama mkali wa mwituni Lunyas, Simba Sport Club. Hivi sasa vita yake ni kugombania nafasi ya pili dhidi ya matajiri wa jiji wa Chamazi. Na kwa Ahmed Ally akisema kwamba wao vita yao haijaisha, na huku akilipamba pia kombe la shirikisho kwamba sio kombe dogo barani Afrika, kwani ni kombe la tatu kwa ubora katika kombe la vilabu barani Afrika.
Asilipambe sasa. Kwanza Watanzania wote tunajua kama lile ni loser kwa sababu Yanga alifika finali.
Ha?
Liliitwa loser, likaitwa sio kombe kwa sababu Yanga alifika finali. Lakini ni hawa hawa walituaminisha kwamba lile sio kombe, wao wana kombe lao wanacheza. Kwa hiyo kwenye hii vita mimi namuomba Mungu itokee Azam wawe wa pili, alafu wao wakalicheze lile kombe ambalo sisi tunalionaga loser na sio kombe, asilisimishe sasa. Lakini pia na kwenye hiyo vita ya Azam na Simba, mimi naona kama haiwezekani tu Simba atakuwa wa pili.
Kwa nini?
Kwa sababu Azam wenyewe wana enjoy kufungwa na Simba.
Ah?
Kuna mechi mbili tu hapa Tanzania ngumu.
Ndio.
Na huu ndio ukweli. Na inawezekana niliwahi kusema nitasema kokote hivi. Na hata kama kutakuwa na mtu mwenye akili timamu akitumia akili timamu atajua anasema gani. Kuna mechi ya Simba na Yanga, hii haina unazi, wasilete uongo kusema eti kuna mtu alifungisha, kuna mtu alinunua. Alafu kuna mechi ya Yanga na Azam, hiyo inakuwa mechi. Mechi ya Simba na Azam. Yaani ni kama umeamua tu kuweka hela kwenye kibubu, alafu unatafuta spoku unafanya hivi. Unatoa, alafu ni za kwako unajiibia. Ndio mechi ya Azam na Simba.
Si dabi ya Mzizima hiyo.
Hakuna cha dabi pale. Yaani dabi ile inaonekana dabi kiume kama inavyoumana tukicheza mimi na Azam. Mimi na Azam mechi ya kwanza nao wote hawa wanaoshinda wenye magoli 15 Aziz Ki na Fei wote wako Yanga. Mechi iliisha 3-2 kwa tabu.
2-2, 3-2.
Iliisha 3-2 game ile ya mwisho. Azam tunawafunga, tuna Faisali huko huko.
Ile ya 3-2 Fei alikuwa tendo amegoma, goli shinda Faridi la tatu.
Ashagoma.
Alikuwa shagoma ya.
Goli alifunga Fei na alifunga Aziz Ki.
Faridi. Aziki.
Alichomoa mbili wakaweka kamba nyingine.
Yeah.
Lakini uliona mechi ile inaonekana kabisa ni wanaume wanapambania. Lakini hii mechi ya pili nimekufa 2-1 na Azam.
Yeah.
Mimi ndo nacheza mechi. Yaani Azam na Simba ili wacheze mechi inatakiwa awepo Dube kavaa jezi zao.
Hai bwana, acha mambo yako.
Na ndio maana wao wameamini kabisa kama Dube ni mwananchi. Na mimi namuombea.
Kwa nini unasema wepo Dube?
Yaani yule Dube sio binadamu. Yaani kama yule anaweza kukaa pale namba 9 Yanga, goli 60.
Wede hatoshi.
Guede anatosha na anafunga. Lakini Dube ni Guede wanne.
Yaani Guede wa wanne ndo Dube?
Dube mmoja Guede wanne.
Kwa nini bwana?
Mchezaji mzuri, ana control, anaweza kukaa na mpira, goal getter. Hana mwendo. Sisi watoto wa mjini tunasema hana mwendo, akimbii. Yaani humu kama kumezuiliwa, yani kuna ugumu kwenye Usimfananishe na wapumbavu wapumbavu.
Kama Koblan.
Yaani Guede hana mwendo.